Be happy and open your heart. Jesus Christ is here to help us. Praise Jesus. Let me invite my wife to pray for the word of God.
I thank you, our Lord of Lords. I thank you for this today. I thank you for this welcome to today. Now we have for you. We need God faith in our heart to future today. In the name of Jesus Christ, amen.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We know that we are continue learning the message from Jesus Christ. He said that he do not be who is not believe Jesus Christ.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa tukiendelea na ujumbe wetu unaosema ya kwamba usiwe asiyeamini.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And today we will have another topic in this message.
Na leo pia tutakuwa na kipengele kingine katika ujumbe huu.
Hallelujah. And together open our Bibles, the book of Isaiah, chapter 53,
Tufungue kitabu cha Isaya sura ya 53.
verse 1. Who has believed what we have heard, and to whom has the arm of the Lord been revealed?
Katika kitabu cha Isaya sura ya 53 tutasoma ule mstari wa kwanza. Unasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Another topic here says, how we can give answer when we receive question about our God. How we can receive answer about our God.
Kipengele kingine katika ujumbe huu inasema kwamba ni kwa namna gani tutawajibu wale ambao watatuuliza kwa habari ya Mungu wetu.
Hallelujah. You can receive the question about the faith of Jesus Christ.
Unaweza kupokea maswali kuhusiana na imani ya Yesu Kristo.
We believe Jesus Christ.
Tunamwamini Yesu Kristo.
And we can learn that are different about the faith of Jesus Christ and general faith in the world.
Hiyo na tumejifunza kwamba kuna tofauti kati ya imani ya jumla na imani ya kumwamini Yesu Kristo.
So if we believe Jesus Christ,
Kwa hiyo kama tumwamini Yesu Kristo,
there are many questions.
tutakuwa na maswali mengi.
Also, we made the question, the book of Isaiah, here, chapter 53, verse 1.
Pia tumeona swali katika kitabu cha Isaya sura ya 53 na mstari wa kwanza.
Who believed about the news of God?
Tumeona swali likiuliza ni nani aliyemwamini Mungu?
Here, the word of God talking about Jesus Christ.
Na hapa neno la Mungu linazungumzia kuhusu Yesu Kristo mwenyewe.
Hallelujah. We'll give another answer to the book of Job.
Natoa pia majibu mengine katika kitabu cha Yohana,
Job.
katika kitabu cha Ayubu.
Praise Jesus.
Amen.
So this is a question.
Hiyo na hili ni swali limeulizwa,
You need to give answer about your faith, about who you have believed to him.
na unatakiwa ujibu kwa habari ya yule unayemwamini.
And we have learned that we need to make decisions in our faith of Jesus Christ.
Na tumejifunza pia tunahitajika kuwa thabiti katika imani yetu ya Yesu Kristo.
Who have seen the hand of God?
Ni nani aliyeuona mkono wa Bwana?
So I told you, you have to have the image in our mind.
Tumekwisha kusema kwamba lazima tuwe na taswira ya Yesu Kristo katika fikra zetu.
So we are fasting since our flesh, our mind, our soul, and Jesus the image in our heart.
Ndio tunafunga tukiwa tunasafisha miili yetu, fahamu wetu, ili taswira ya Yesu Kristo ijengeke ndani ya fahamu zetu.
We look Jesus Christ in your full heart.
Lazima umuone Yesu Kristo katika moyo wako.
Take Jesus Christ.
Kuwa na Yesu Kristo.
You can give answer if you look Jesus Christ in your heart.
Unaweza ukatoa majibu ukiwa unamuona Yesu Kristo katika moyo wako.
Without look, we haven't answer.
Ukiwa haumuoni Yesu Kristo huwezi ukajibu.
Let me see Jesus Christ as the image in our mind.
Tunatakiwa tumtafute Yesu Kristo tukiwa pia na taswira yake ndani ya mioyo yetu.
We see Jesus Christ until we image in your heart.
Tafuta Yesu Kristo na uwe na taswira yake ndani.
We see Jesus Christ until up to enter and to be up to step. You look image Jesus Christ in your heart.
Mtafute Yesu Kristo mpaka ufikie viwango uwe na Yesu Kristo ndani ya moyo wako.
Yes. Hallelujah. Praise Jesus. Amen. Be seeking.
Tafute Yesu Kristo.
How you besiege Jesus Christ?
Utamtafuta kwa namna gani Yesu Kristo?
I have told you that
Nimekwambia ya kwamba
you need to check your heart first.
ukague moyo wako kwanza,
You will have the pictures in your mind.
uhakikishe unayo picha katika ufahamu wako.
You will have the picture in your heart.
Unazo picha ndani ya moyo wako,
So I told you that take room and to bring first.
lazima utafute ufagio, usafishe kwa mara ya kwanza.
After that, you need to be born again.
Baada ya hapo unatakiwa uzaliwe mara ya pili,
That Jesus Christ can enter you.
na hapo ndipo Yesu Kristo ataingia ndani yako.
We need to be against the old mind, all freshness.
Unahitajika kuwa kinyume na kila aina fikra na kila aina.
When you need to the front of Jesus Christ,
Ukitaka kuwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wako,
you check your heart first.
angalia kwanza moyo wako.
What you have in your heart.
Kuna nini ndani ya moyo wako?
Who is in your heart?
Ni nani aliye ndani ya moyo wako?
You need to chase out all guests in your heart.
Unatakiwa ufukuze kila aina ya mgeni ambaye yuko ndani ya moyo wako.
Jesus Christ, you need to rule full your heart.
Yesu Kristo ili ajengeke ndani ya moyo wako.
You need to be full in your heart, Jesus Christ.
Yesu Kristo anatakiwa awe ndani ya moyo wako.
So when you make the question about Jesus Christ,
Kwa hiyo unapokuwa umekutana na swali kuhusu Yesu Kristo,
you're looking Jesus Christ
unakuwa unamtazama Yesu, unakuwa unamtazama katika moyo wako,
since in your heart. If you have the word of God in your heart,
ukiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako.
the word of God in your heart
Neno la Mungu ndani ya moyo wako
means you are doing the instruction of the word of God.
litakusababisha upate maelekezo,
Means you are following the instruction of the word of God.
na inamaanisha utakuwa unalifuata maelekezo ya neno la Mungu.
If you follow the word of God,
Ukilifuata neno la Mungu,
suddenly you receive the voice of Jesus Christ.
mara utapokea sauti ya Mungu.
The Holy Spirit start to direct you with God in need.
Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza ni nini Mungu anataka ufanye.
So you need to count every doing every day.
Unatakiwa uwe unaangalia ni kila kitu unachokuwa unakifanya.
Praise Jesus. Who can believe the word of God or the message when we preach?
Ni nani anaweza kaamini ujumbe wa Mungu au neno la Mungu unapokuwa tukihubiri?
The faith in Jesus Christ
Imani katika Yesu Kristo
Set the foundation of the word of God
Na ndio msingi wa neno la Mungu
in our mind, in our soul, in our heart.
katika fikra zetu, katika nafsi zetu, katika mioyo yetu.
We need to understand well what is God.
Tunahitaji kuelewa Mungu ni nani,
And we need to give answer.
na tunahitajika pia tutoe majibu.
We need to think
Tunahitaji kufikiri pia,
together in this passage into the book of Job here.
tufikiri kwa pamoja katika mistari hii kwenye kitabu cha Ayubu,
We need to listen carefully
tusikilize kwa makini
and meditate.
na tukitafakari vile vile.
The book of Job, verse 26,
Kitabu cha Ayubu sura ya 26
verse 6 up to 14.
kuanzia mstari wa 6 mpaka 14.
Sheol is naked before God, and a bottom has no covering. He is steadfast up the north over the boy, and turns the earth upon nothing. He binding up the waters in his thin clouds, and the cloud is not land under them. Cover the face of the moon, and spreads over his cloud. Let go on slowly.
Katika kitabu cha Ayubu sura ya 26 na mstari wa 6 nasema, kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Yeye huitandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu, na kutundika ulimwengu pasipo kitu. Mstari wa 8, haya kuyafunga maji ndani ya mawingu yake mazito, na hilo wingu halipasuki chini yake. Husitiri uso wa kiti chake cha enzi na kulitandaza wingu lake juu yake. Amepiga duara kuwa ni mpaka juu ya uso wa maji, hata hapo mwanga na giza vinapopakana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the answer from Job.
Haya ni majibu aliyoyatoa Ayubu.
Amen. Against the people when they asked them, when they are suffering,
Utakutana na watu mbalimbali wakiwa wanakuuliza maswali kutoka katika mateso.
when he was given the answer
Alipokuwa akitoa majibu
in front of the against people,
mbele ya watu waliokuwa kinyume naye,
when he was suffering,
alipokuwa akiwa katika mateso.
praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Job said,
Ayubu
Sheol is naked before God.
alisema kaburi li wazi mbele yake.
So Job was talking to who?
Kwa hiyo hapa Ayubu alikuwa anazungumza na nani?
He talked about Jesus Christ,
Alikuwa anaongelea habari ya Yesu Kristo
who broke into an open shell, who broken shell, who raised from shell.
aliyekuwa amefufuka kutoka kaburini.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Means Job talking about Jesus before Jesus.
Inamaanisha Ayubu alikuwa anaongelea habari ya Yesu Kristo mbele ya Yesu.
He was look image of Jesus Christ.
Alikuwa akitazama taswira ya Yesu Kristo mbele yake.
If you see the answer of Job,
Ukiangalia haya majibu ya Ayubu,
he was talking about Jesus Christ.
alikuwa akiongelea habari ya Yesu Kristo.
Isaiah asked, who has
Isaya aliulizwa ni nani ambaye amekwisha kuamini?
Who is believed when prophets they were prophesied about Jesus Christ?
Aliulizwa ni nani aliyekuwa anaamini pale ambapo manabii walipokuwa wakitoa unabii kuhusu Yesu Kristo.
Praise Jesus. And Job answered,
Na vile vile Ayubu alijibu,
Sheol is naked before God.
kaburi li wazi mbele yake na uharibifu nao hauna mfuniko.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
If we have the faith of Jesus Christ,
Sisi tunayo imani ya Yesu Kristo.
our foundation, we believe in Jesus Christ.
Msingi wetu tunaamini juu ya Yesu Kristo.
But to have the answer,
Lazima tuwe na majibu, mimi na wewe.
I and you receive the answer about your faith.
Pokea majibu, utoe majibu kulingana na imani yako.
I need to have answer
Natakiwa niwe na majibu
about my faith of Jesus Christ.
kuhusiana na imani yangu juu ya Yesu Kristo.
When you suffer,
Unapokuwa katika mateso, unapokuwa katika furaha, unapokuwa katika huzuni vile vile, uwe na majibu,
when you're happy, when you rejoice, have answer. Answer for everything.
ujibu kila kitu unachoulizwa.
If you haven't answer,
Kama hautakuwa na majibu,
I think you have not believed.
naamini kwamba haujaamini bado.
You believe Jesus Christ, which can do.
Umemwamini Yesu Kristo, anaweza akafanya nini ndani ya maisha yako?
We receive the answer.
Lazima upokee majibu.
When we follow instruction of the Holy Spirit,
Tunapokuwa tukifuata maelekezo ya Roho Mtakatifu,
we continue growing in our faith.
tunaendelea kukua katika imani yetu,
We grow in our faith.
tunakuwa katika imani yetu.
When we grow in our faith,
Tunapokuwa tukikua katika imani yetu,
we may be in temptation.
tunakutana majaribu mbalimbali,
We may find many temptation.
tunakutana majaribu yaliyo makubwa.
And we have the answer.
Lazima tuwe na majibu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When Job suffering,
Ayubu alipokuwa katika majaribu,
he said, answer.
alikuwa na majibu ya kujibu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He told them,
Aliwaambia,
what is God?
Mungu ni nani?
We can do God.
Mungu anaweza kufanya nini?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And Abaddon has no receiving. Okay, that sentence. Verse 6 and the second sentence.
Okay. Mstari wa 6 unasema uharibifu nao hauna kifuniko.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He was answered.
Alikuwa akiwajibu
If the body or temptation or anything,
kama kuna majaribu na kama kuna kitu chochote,
he told them that Sheol is naked before God.
akawaambia kaburi liko wazi mbele ya Mungu,
So he was believing that if Job dead, he lost again.
na alikuwa akiamini kwamba Ayubu atakapokufa atafufuka tena.
So he was looking Jesus Christ in his mind.
Kwa hiyo alikuwa akimuona Yesu Kristo katika ufahamu wake.
If you met anything,
Unapokutana na kitu chochote,
beseech answer there.
lazima utoe majibu mahali pale.
Praise Jesus. Verse 7.
Mstari wa 7.
He stretches out the north over the void and hangs the earth upon nothing.
Mstari wa 7, yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu na kuutundika ulimwengu pasipo kitu.
Scientists, they have answer about this.
Wanasayansi vile vile wanayo majibu kuhusiana na kitu hiki.
But the children of God who believe in Jesus Christ,
Lakini kwa wale wanaoamini katika Yesu Kristo,
our answer is this.
majibu yetu ni haya hapa.
Scientists, they can search in this world,
Wanasayansi wanaweza wakatafuta majibu katika ulimwengu huu,
will see the answer from the word of God.
lakini sisi tunapokea majibu kutoka katika neno la Mungu,
And our ancestors, they were following Jesus Christ.
na majibu yetu vile vile yanakuwa yakifuata Yesu.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
He talked about the world.
Alikuwa akizungumza kuhusiana na ulimwengu.
Who lifted the world up to the empty sky
Ni nani aliyeweka ulimwengu katika anga lililotupu?
is God.
Ni Mungu.
So Jesus Christ created the world.
Kwa hiyo Yesu Kristo aliweka ulimwengu pake.
We see the book of Genesis that there is nothing, but the word of God creates anything.
Tunaona katika kitabu cha Mwanzo nasema hapakuwa na kitu, lakini neno la Mungu lilitengeneza kitu.
And sometimes we can give answer by answer.
Na lazima tutoe majibu tunapokuwa tukiulizwa,
And sometimes we can give answer by answer.
na wakati mwingine tunatoa majibu kwa majibu
Or question by question.
au maswali kwa maswali.
Who created the world?
Naulizwa ni nani aliyeutengeneza ulimwengu?
Is the question, is the answer.
Ni swali au ni jibu?
So Job answered that God has lifted the world to the nothing sky.
Na Ayubu aliwajibu, Mungu ndiye aliyeweka ulimwengu katika anga lililotupu.
And which temptation you can compare with who has lifted the world to the sky.
Na ni jaribu gani ambalo unaweza kumlinganisha na yule ambaye ameweka ulimwengu katika anga lililotupu?
So we need to know who is God.
Na tunahitajika kujua Mungu ni nani kwetu.
Have the answer
Lazima uwe na majibu
in our faith for Jesus Christ.
katika imani yetu ya Yesu Kristo.
Who we believe the preaching, the crying from the prophets.
Ni nani anayasadiki mafundisho na mahubiri kutoka kwa manabii?
From the prophets,
Kutoka kwa manabii.
they were receiving from the God in the Holy Spirit.
Na manabii walikuwa wakipokea kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
And we believe that we believe in Jesus Christ.
Ukiwa na imani ya Yesu Kristo,
Believe that he talking with his servants in the Holy Spirit.
utaamini kwamba anaongea na watumishi wake katika Roho Mtakatifu.
Job entered in spiritual.
Ayubu aliingia kiroho zaidi,
And that's also we need to enter in spiritual.
na sisi pia tunahitajika kuingia kiroho zaidi.
We need to be born again.
Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili.
When you tolerate somebody in body,
Unapokuwa unaongea na mtu katika hali ya kimwili,
you cannot understand what you are talking.
hawezi akakuelewa unazungumzia nini,
The word of God is spiritual.
lakini neno la Mungu liko kiroho zaidi,
Spiritual, we are talking in the Holy Spirit.
na katika kiroho tunaongea katika Roho Mtakatifu.
If you are preaching in body, you cannot understand the spiritual well.
Unapokuwa unaongea kiroho, kimwili zaidi, huwezi ukaelewa katika habari ya roho.
So we need to be deeply in spiritual.
Kwa hiyo tunahitajika kuzama zaidi kiroho.
Open your heart and enter in the way of God.
Fungua moyo wako na uingie katika neno la Mungu.
If we enter the salvation,
Unapoingia katika wokovu,
the salvation is another building or another house you are entering in.
katika wokovu ni nyumba nyingine tena ambayo utakuwa umeingia.
But we enter to the another rulers.
Utakuwa umeingia katika chumba kingine.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is controlling us.
Yesu Kristo anatuongoza.
We have entered in Jesus Christ.
Tumekwisha kuingia katika Yesu.
In Jesus Christ is another place,
Katika Yesu Kristo ni sehemu nyingine, ni ulimwengu mwingine.
another world.
You need to enter in deeply.
Kwa hiyo unahitajika uingie zaidi.
If you enter, you start looking something.
Unapokuwa umeingia alafu unakuwa unatazama kitu fulani,
You are looking something
unakuwa unaangalia kitu fulani
step by step, class by class, and you can know now where you are class now.
hatua kwa hatua, darasa kwa darasa, na unaweza ukagundua kwa sasa darasa lako ni lipi.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
The verse 8,
Katika mstari wa 8,
he binds up the waters in his thick clouds, and the cloud is not rent under them.
Mstari wa 8, huyafunga maji ndani ya mawingu yake mazito, na hilo wingu halipasuki chini yake.
So we receive rain from Jesus Christ.
Kwa hiyo tunapokea mvua kutoka kwa Yesu Kristo,
He made the clouds
anatengeneza mawingu
that there are waters in it.
ambayo yatakuwa na maji ndani yake.
So we give answer or we give question to give to us who is asked us.
Ya tunatakiwa tuwe na majibu kwa wale wote ambao wanatuuliza,
So that means when the servant of God or believer, when he's talking, you know has Jesus Christ or his which he has in his heart.
na hapo ndipo utaelewa mtumishi wa Mungu au mwamini yoyote anapokuwa akizungumza, unagundua kwamba ana Yesu Kristo au hapana.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
It depends to us.
Na inategemea majibu yako, inategemea na maswali ambayo unakuuliza.
It depends on question. When you suffer, you have many answers.
Unapokuwa katika majaribu, unakuwa na majibu mengi,
Praise Jesus. You have question, you have answer, you have question, you have answer. For any suffer, anything you met.
unakuwa na majibu, unakuwa na maswali, unakuwa na majibu, unakuwa na maswali kwa kila jaribu unalokutana nalo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He covered the face of the moon and spread over it his cloud.
Huyafunga maji ndani ya mawingu yake mazito, na hilo wingu halipasuki chini yake.
He spread a circle at the face of the waters, at the boundary between light and darkness. Verse 10.
Mstari wa 10, amepiga duara kuwa ni mipaka juu ya uso wa maji, hata hapo mwanga na giza vinapopakana.
Verse 11. The pillars of the heaven tremble and are astounded at his rebuke.
Mstari wa 11, nguzo za mbinguni zatetemeka na kustajabu kwa kukemea kwake.
Praise Jesus. You remember earthquake the last days of months.
Unalikumbuka tetemeko la ardhi katika miezi iliyopita?
Many people were trapped,
Watu walio wengi walikuwa wakitetemeka,
but Job used this session to give answer.
na Ayubu ametumia mfano huu huu kutoa majibu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And receive the answer yourself.
Na wewe utafute majibu.
Believe in Jesus Christ, please.
Tafadhali amini katika Yesu Kristo.
We believe Jesus Christ is God.
Tunaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
We believe Jesus Christ is a creator.
Tunaamini Yesu Kristo ni muumbaji
The heaven and the world, they obey Jesus Christ.
ya ulimwengu na kila kitu kilichomo kinamtii Yesu Kristo.
And every creature to heaven, every creature to world, everything, angels, heavens, people, everything, they receive blessing from Jesus Christ.
Na kila kitu Ndani ya ulimwengu huu linaamini juu ya Yesu Kristo,
All they receive breathing from Jesus Christ.
na wote wanapokea pumzi, walipokea pumzi kutoka kwa Yesu.
Where you get breathing,
Ulitoa wapi pumzi ulionayo?
if you know we breathing by Jesus Christ,
Itambua kwamba tunapumua kwa nguvu ya Yesu Kristo.
the word of God says that in Genesis
Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo linasema
chapter 2:7,
katika sura ya 2 mstari wa 7
God created man from the earth.
linasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kutoka katika udongo wa nchi.
After man to be image,
Baada ya mwanadamu kuwa taswira,
after man to be a picture.
baada ya mwanadamu kuwa picha,
So God breathed to it.
na Mungu aliweka pumzi yake ndani yake.
So we receive breathing from God.
Kwa hiyo Mungu ni nani kwetu?
There were nothing first,
Kulikuwa hakuna kitu hapo mwanzo,
but the word came to create.
lakini neno lilikuja likaumba.
And the word of God is the image of Jesus Christ.
Na neno la Mungu ni taswira ya Mungu mwenyewe,
The word of God is Jesus Christ.
na neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, na neno lina nguvu ya kutengeneza kitu chochote.
The word creates anything. And that you can use the word of God to create anything in our life.
Na tunaweza kutumia neno la Mungu kutengeneza kitu chochote katika maisha.
If you need to create the house,
Ukitaka kutengeneza nyumba,
if you need to create the child in your womb,
ukitaka kumuumba mtoto ndani ya tumbo,
if you need to create anything you need,
ukitaka kutengeneza chochote unachohitaji,
you need to use the word of God.
unatakiwa kutumia neno la Mungu.
That they were told you are different. The faith of Jesus Christ and the faith of the world.
Na ndio maana nimekwambia kuna tofauti kati ya imani ya jumla na imani ya kumwamini Yesu Kristo.
The world, they use the faith of mind.
Na neno linatumia imani.
The world people, they have the faith, but they use their skilled mind.
Watu wa ulimwengu huu wanayo imani ambapo wanatumia ujuzi na fikra zao
They bring the picture their mind.
wakitengeneza picha katika ufahamu wao.
When he needs something,
Anapokuwa akihitaji kitu fulani,
he creates a picture to his mind.
anatengeneza picha katika ufahamu wake
And he believes that he will receive.
na anaamini atakipata,
That God has said he will receive something in this world.
na anaamini kwamba Mungu alisema atapokea chochote katika ulimwengu huu.
But when we believe that
Lakini unapokuwa tukimwamini Mungu kupitia Yesu Kristo,
in Jesus Christ, we create something by the word of God.
tunatengeneza kitu fulani kwa kutumia neno la Mungu.
And when you create something with the word of God,
Na kwa kuwa tukitengeneza kitu fulani kupitia neno la Mungu,
among us from heaven,
miongoni mwetu
when you stand here like this,
unapokuwa umesimama hapa kama hivi,
if you take the word of God,
unalichukua neno la Mungu,
you need to create something in front of you.
unataka utengeneze kitu fulani mbele yako,
You use the word of God.
unatumia neno la Mungu
That I take this word of God.
kwamba nachukua hili neno la Mungu.
God has said that
Mungu alisema kwamba
we will bear the children.
tutakuwa na watoto, tutazaa watoto.
So when you take the word of God,
Kwa hiyo ukilichukua neno la Mungu,
you start to create by the word of God.
unaanza kutengeneza kupitia neno la Mungu.
So, among us,
Kwa hiyo miongoni mwetu
from the heaven,
kutoka mbinguni
you receive the voice of God.
unapokea sauti ya Mungu.
He needs to answer you when you use the word of God.
Anahitaji kujibu unapokuwa ukitumia neno lake.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, can tell you,
Kwa hiyo anaweza kukwambia
this stage you need create.
hichi kitu unachotaka kuumba
You need to do something.
unahitaji kufanya kitu fulani,
Or you need to wait for that thing.
unahitaji kusubiri kwa muda fulani.
So, in the faith of Jesus Christ,
Kwa hiyo katika imani ya Yesu Kristo
we receive controlling the voice of God that day.
tunakuwa tukipokea mwongozo kutoka katika sauti ya Mungu,
That's why must receive the books of the Holy Spirit.
na ndiyo maana tunakuwa tukipokea tabia ya Roho Mtakatifu
That will create
Kitu fulani,
You receive the answer that thing.
unakuwa unapokea majibu kwa wakati ule ule.
So that the general faith,
Kwa hiyo katika imani ile ya jumla
you cannot receive the answer of the voice of God.
hauwezi ukaipokea sauti ya Mungu,
You use your skill mind only.
unakuwa unatumia ujuzi wako.
But the people in the faith of Jesus Christ,
Lakini watu walio katika imani ya Yesu Kristo
they have the answer that thing.
wanakuwa na majibu kwa wakati ule,
And that against the people of Job,
na ndiyo maana tunaona watu walikuwa kinyume na Ayubu,
that came Job was answering
na wakati ule Ayubu alikuwa akiwajibu
in for examples.
katika mifano mbalimbali,
Hallelujah. And that's also,
na sisi pia
we need to believe and to have answer.
tunatakiwa tuamini na tuwe na majibu vile vile.
I know that now, everybody, you have something you need.
Na najua ya kwamba kila mtu aliyeko mahali hapa ana kitu anachokitaka.
So, take the word of God.
Kwa hiyo ichukue neno la Mungu,
Start let you are creating.
anza kama vile unaumba.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you start digging,
Unapokuwa unaanza kulima,
you can give answer. My hole is missing, is shorting.
unaweza ukatoa majibu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you use any tools,
Unapokuwa unatumia kifaa chochote kile,
you know the power.
unajua nguvu iliyopo.
So when we use the word of God,
Kwa hiyo unapokuwa tukitumia neno la Mungu,
we know the strength of the word of God.
tunaijua nguvu iliyomo katika neno la Mungu.
But we need to compare with our heart.
Kwa hiyo tunahitaji tulinganishe na mioyo yetu ilivyo.
I told you, you have read in your heart
Nikwambia mara ya kwanza kwamba unahitaji kusafisha kwanza moyo wako.
that the word of God says you cannot use the word of God if you sin in your heart.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba huwezi ukatumia neno la Mungu ukiwa na dhambi ndani yako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So you believe and you know the power, the strength of the word of God.
Kwa hiyo unaamini na unaijua nguvu iliyomo katika neno la Mungu.
You need to beseech the power in the word of God.
Kwa hiyo itafute nguvu iliyomo katika neno la Mungu.
So we start to grow.
Kwa hiyo tunahitaji kuanza kukua.
You are joined, you are step by step up to there the power of God.
Unatembea hatua kwa hatua mpaka katika hiyo nguvu tunayozungumzia.
That Job, he answered against man forty.
Na ndio maana Ayubu aliweza kuwajibu waliokuwa wakipingana naye mbele yake.
He was told them about God, who is God in his way.
Na walikuwa wakimuuliza Mungu ni nani katika neno lake.
So we see the image Jesus Christ in your heart.
Kwa hiyo itengeneze taswira ya Yesu Kristo.
And Jesus Christ said,
Na Yesu Kristo alisema,
do not think which you will answer.
usifikiri nini utakachokijibu,
When you see the voice of God,
utapokea sauti ya Mungu
praise Jesus, he will give you answer.
ambayo itakupa wewe majibu.
Hallelujah. We are together, praise. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me read again the answer of Job.
Ngoja niyasome tena majibu aliyotoa Ayubu.
Hallelujah. The word of God said, Job answered.
Neno la Mungu linasema Ayubu aliwajibu
When he was in suffering,
alipokuwa katika majaribu,
many people against Job.
na watu wengi walikuwa kinyume naye.
They said, Job, you haven't God.
Walisema, wewe Ayubu hauna Mungu.
Let that you made this suffering.
Na ndio kama sisi tunapokuwa tukutana majaribu,
Hallelujah. They said,
walisema ya kwamba
we have checked.
tumekagua, tumeangalia,
You haven't God.
Mungu wewe Ayubu.
And sometimes you have temptation.
Na kwa wakati fulani tunakuwa na majaribu, tunakuwa katika mateso,
You are suffer. But you need to give answers.
lakini unahitaji utoe majibu.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Verse 6.
Katika mstari wa 6,
Sheol is left before God, and Abaddon has no covering.
kaburi li wazi mbele yake na uharibifu nao hauna kifuniko.
Sema.
Hilo ni jibu tayari.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Who opened Sheol?
Ni nani aliyelifungua kaburi?
Who rose?
Ni nani aliyefufuka?
Is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Who created man?
Ni nani aliyemuumba mwanadamu?
Who created the world?
Ni nani aliyeumba dunia?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The answer from Job.
Hayo yalikuwa ni majibu kutoka kwa Ayubu.
Verse 7. He stretches out the north over the void and hangs the air upon nothing.
Katika mstari wa 7 inasema, yeye hutangaza kaskasi juu ya nafasi isiyo na kitu na kutundika ulimwengu pasipo na kitu.
Was answer to the prophecies.
Ilikuwa ni majibu katika manabii wale
They are against him.
walikuwa kinyume naye,
And that we need to give answer in temptation.
na sisi pia tunahitaji kutoa majibu katika majaribu.
Do not be who is not believe Jesus Christ.
Usiwe asiyeamini Yesu Kristo.
Who is not believe Jesus Christ?
Ni nani asiyeamini juu ya Yesu Kristo?
Men, they listen the word of God,
Wengi wanakuwa wakilisikiliza neno la Mungu,
but they have not believed Jesus.
lakini hawajaamini bado Yesu Kristo.
Jesus Christ is His way.
Yesu Kristo ni neno lake,
And the way is God.
na neno ni Mungu,
And God is answer.
na Mungu ni majibu vile vile.
Who has looked the hand of God will listen the question from Isaiah.
Tumekuwa tumeyaona maswali ambayo Ayubu aliulizwa.
Isaiah asked
Isaya alikuwa akiulizwa
to the chapter 53, verse 1.
katika sura ya 53 na ule mstari wa kwanza,
Who has seen the end of God
ni nani aliyeuona mkono wa Mungu
and who believed the preachings
na ni nani aliyeamini yale mahubiri
which we have given to them?
ambayo tulikuwa tuko hapa?
It's like Job answered.
Ni kama vile Ayubu alivyojibu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And you met many questions in your life.
Na unakuwa unakutana na maswali mengi, unakutana na maswali mengi katika maisha yako.
And the apostles,
Na mitume vile vile, wanafunzi wa Yesu walikutana na maswali
disciples, they made questions. Their mind
katika fahamu zao na katika watu wengine.
and to other people. They said, where is your Jesus?
Walikuwa wakiulizwa, yuko wapi Yesu?
Where is your Lord?
Mungu wenu yuko wapi?
We have beat him and we have burned him.
Tumemsulubisha na tumemzika.
Where is Jesus?
Yesu Kristo yuko wapi?
They went to their shamba.
Walikuwa wakienda katika mashamba yao
They back from faith of Jesus Christ.
na wakarudi nyuma katika imani ya Yesu Kristo.
They showed the world
Wali
their life, their mind.
katika fahamu zao,
But if we believe Jesus Christ,
lakini sisi tukiamini katika Yesu,
Jesus Christ cannot die.
Yesu Kristo hawezi kugeuka.
Jesus Christ cannot die.
Yesu Kristo hawezi kufa.
Has not died.
Hajafa, ni Bwana, anaishi.
The Lord is living. We have Jesus Christ.
Tunaye Yesu Kristo hapa.
Believe that Jesus Christ cannot die.
Amini ya Kwamba Yesu Kristo hawezi kufa.
The body can die, but Jesus cannot die.
Mwili unaweza ukafa, lakini Yesu Kristo aliye ndani yetu hawezi kufa.
The word of God cannot die.
Neno la Mungu haliwezi kufa.
They were not the fresh Jesus Christ that day.
Walikuwa wakimwangalia Yesu Kristo katika hali ya mwili.
Jesus Christ is made to test them.
Yesu Kristo alijaribu kuangalia au kuwajaribu,
Because the word of God, He created the body.
kwa sababu neno la Mungu linatengeneza mwili.
He created the body, but Jesus Christ is not body. Jesus Christ is the word of God.
Yesu Kristo neno la Mungu na wala sio mwili.
And the word of God can enter to the body.
Na neno la Mungu linaweza ikaingia katika mwili.
So the body can die, but the word of God cannot die.
Kwa hiyo mwili unaweza kufa, lakini neno la Mungu haliwezi kufa.
Who Jesus you have believed?
Ni Yesu yupi ambaye umekwisha kwa mwamini?
We believe Jesus Christ who did not die.
Tunamwamini Yesu Kristo ambaye hawezi kufa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Hallelujah. May God bless you.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Shall we stand up, please?
Tusimame.